Niyamu idha matu ntabahu, annasu niyamu idha matu ntabahu, watu wamelala sasa hivi, tuko ndani ya usingizi na kuafirika na mauti, tuko ndani ya kurika na dunia, tumejisahau kwa kuna mauti, lakini wakifa ntabahu, wanazinduka. Malakul mauti amekuja, ndio mtu anazinduka. Allah tabaraka wa taala anasimulia hali ya mmoja wetu anafikwa na mauti, anapofikwa na mauti anasema rabbi rji'un, Mola wangu nirejeshe katika dunia, la'alli a'malu salihan fima tarak, ili nikafanye yale ambayo ni salih.
Ya Abdullah, ewe mja wa Allah, tadhakkar qaula Allah tabaraka wa taala, kumbuka kauli ya Allah subhana aliposema ndani ya kitabu chake, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja umauti. Wanabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un, tunakupeni mtihani enyi binadamu hapa duniani kwa mambo ya kheri na mambo ya shari, lakini kwetu sisi mtarejea.
Tanabahi Muislamu, mauti anapokuja utatamani kurejea na utaomba kuwaomba wale ambao wanachukua roho kwamba wacheleweshe angalau kidogo. Fa sadaqakum min as-sa'i, utoe sadaka, uwe mwema, wema fanya sasa hivi, sadaka unayotoa sasa hivi, ama unasubiri mauti ucheleweshe kidogo, fanya hayo. La, lan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, nafsi ikifika na muda wake Allah haicheleweshi abadan.
Ibadallah, falmautu la mahraba lahu wala mafar, umauti hauna namna ya kuukimbia, hakuna pa kukwepea umauti kwa mwanadamu yoyote. Ni lazima utafakari ndani ya moyo wako almaut, walmautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal, na mauti unakujia ghafla. Yawezekana haumwi, yawezekana ni mzima, yawezekana hauna tatizo lolote, lakini umauti unakujia ghafla, na kaburi lako ndiyo sanduku la matendo yako uliyoyatanguliza ndiyo atakayekunufaisha ndani ya kaburi lako.